Vipi ushindi wa leo goli 3 kwa Mkapa, una tafsiri gani kutoka kwenye mechi nyingine na mwanzo wa ligi?
Kwa kweli ligi ndio mwanzo tumeanza leo. Umeona bwana. Na Geita timu sio mbaya, timu nzuri, na tumepata ushindi wa goli 3-0. Umeona? Ndio maendeleo mazuri manake. Siwezi kuzungumza kusema kwamba matokeo yatakuwa vipi namna gani namna gani. Ligi ndio mwanzo imeanza na kila timu safari ni nzuri. Sasa ndio mwanzo tunaanza ligi. Umeona bwana, matumaini yetu kwamba sisi safari kama tulivyosema tuchukue ubingwa, tuchukue FA na tuweze kuchukua nini wenye Mapinduzi. Ngao tumeikosa juzi kama mmeviona. Mwana mtani katufunga bao 2 na mimi nimeridhika kufungwa kwa zile goli 2, nimeridhika. Napongeza Yanga vile vile, nampongeza Mayele kwa kunifunga vile vile
Kwa namna ambavyo umesema ushindani ni mkubwa kwenye ligi kuu, haya yote ambayo umeyazungumzia mnaweza kukayafikia?
sana. Nasema ushindani ni wa safari utakuwa mkubwa sana. Kuna Singida nao na timu nzuri, kuna Azam nao timu nzuri, Yanga timu nzuri, na sisi Simba wenyewe tuna hii Geita na timu nyingine ndogo ndogo zote nzuri.
Mzee Mchachu, kuna watu wanasema kama usajili wa Dejan Djordjevic mzungu kama utawachelewesha, anajua boli, lakini kama kwa spidi ya Simba anavyotaka atachelewesha hivyo, unasemaje?
Yule mzungu kwa kweli yeye asikimbie kama anataka mipira ya Ulaya na mipira yetu ya Afrika tofauti. Yeye akae tu asimame, alete mipira, tutamwona, tutamwangalia, anaweza kwa baadaye akachenje kwa mzuri.
Ila kwa sasa hivi bado.
Kwa sasa hivi bado kwa hizi mechi niliyomuona mimi 1 2 na ya leo bado.
Magoli matatu leo yanafanya mnaongoza ligi. Niambie faraja kiasi gani kuanza msimu mechi ya kwanza na kuongoza ligi?
Nasema ligi ndio mwanzo tumeanza, na ligi safari timu zote nzuri. Umeona bwana, huwezi kusema na mechi zinakuwa ni 20. Umeona mechi 20, kuna baadhi ya wachezaji wanaweza kaumia, wachezaji wakapewa red card. Huwezi kusema sasa hivi mimi nitakuwa bingwa. Tena nakuwa make tena hadi sabuni wasi.
Nikushukuru Mzee Mchachu.
Asante sana.
Naamini ataisaidia Simba Sports.
Mashabiki wangu wanataka kufahamu leo hii tukikupa nafasi ya dakika moja kumuelezea Dejan Djordjevic, utampamba kama ulivyokuwa unampamba mwanzo?
Confidence ya kutosha na bara lake mmeliona hapo uwanjani, ni swala la muda tu. Kila mmoja ataimba leta mzungu kama ambavyo wameshaimba huko awali.
Mashabiki wanatamani kusikia chochote cha kuwapa faraja, kwa sababu baadhi yao wamekuwa na mioyo kama wapo tu kuja uwanjani kuendelea kusupport timu, lakini tumeona wachache, baadhi ya mashabiki wengine hawajajitokeza.
Faraja haitoki midomoni mwangu mimi, faraja inatoka uwanjani. Kile ambacho mtaniua. Kile ambacho kinafanyika uwanjani ndicho ambacho kinaleta faraja. Ni kweli baada ya kufungwa kwenye mechi ya Ngao, mashabiki wengi walikufa moyo, lakini huwezi yani ukatumia muda mwingi kuambia watu njoeni uwanjani, njoeni, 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 hawezi kuelewa. Lakini mechi ikichezwa, na mimi nilikuwa naombea tucheze mechi ya kwanza ambayo itakuja kufuta machungu ya wanasimba, itakuja kujeresha morali ya wanasimba na kuongeza confidence. Na nikashukuru sana siku ya leo imefika. Niliamini kabisa mpira ambao tungecheza hii leo, matokeo ambayo tungepata hii leo yanakwenda kufuta machungu ya wanasimba na vile vile kuwarejesha confidence na morali. Utaona mechi inayofuata Jumamosi hapa dhidi ya Kagera Sugar watu wataongezeka zaidi kwa sababu wameipata ile confidence ndani ya timu, wameipata ile faraja kutoka kwenye timu na wala sio mimi.
Ahmed, game iliyopita dhidi ya Yanga ambayo mara baada ya game hatukukuona kabisa. Lakini pia tulikuja sehemu mara nyingi unakuwa ukiweka gari lako mdogo wako gari lako haipo. Mdogo wako hii akujibu chochote, lakini kwa utafiti tuliofanya ni kwamba ulimwacha mdogo wako. Hii ni kuchanganya kiasi gani? Na ni kweli ulimwacha mdogo wako?
Nilikimbia. Nilikula nyoya.
Pole sana.
Asante.
Vipi maumivu yake, labda ukieleza, kwa sababu mlishawahi kufungwa pia, lakini ya juzi inaonekana kama ilikuwa sana.
Ni kweli, ni kweli, ni mnafiki. Kufungwa mechi ya juzi iliniuma sana mimi binafsi na iliwauma vile vile mashabiki wa Simba.
Na ni maumivu makali sana. Unajua ile mechi sisi wana Simba tulistahili kushinda kwa kiwango cha timu yetu kilichokuwa nacho na kwa namna ambavyo tulicheza kipindi cha kwanza, kila mmoja anaona. Tulitawala sehemu kubwa ya mchezo, tukapiga mpira mkubwa sana, tukawatawala. Mashabiki wa ile timu vigwegwe walikuwa wanafanya vurugu tu kipindi cha kwanza, wanarusha makopo, wanarusha mawe, wanatukana, walikuja na mabango ya kumdhalilisha rais wa TFF. Yote hiyo ni frustration ambayo tuliwapelekea pumzi ya moto. Kwa hiyo ilipokuja kugeuka tukafungwa, niseme tu niliumia sana na niliwafikiria ni kwa namna gani wana Simba. Ndio maana siku zile sikuonekana baada ya mechi. Niseme tu nilikula nyoya, nisingeweza kuzungumza.
Vidonge vyenye
Nimemeza vidonge vingi sana.
Ahmed, kutajwa kwa Matola kama tatizo la Simba kutofanya vizuri kunaleta pressure gani kwenye benchi la ufundi?
Ya, swali zuri, asante sana. Ni kweli kumekuwa na lawama ambazo zinaelekezwa moja kwa moja kwa kocha wetu Selemani Matola. Hazina msingi lawama. Mtu anakwambia tu haiwezekani makocha sita wameondoka alafu yeye amebaki. Kuna ubaya gani kama mtu anatimiza wajibu wake anakuwa ndani ya Simba? Tujiulize hii leo makocha wangapi wameondoka Simba, Mkude yupo. Maanake kama mtu anatimiza wajibu wake, anafanya kazi yake ipasavyo, hakuna kocha, hakuna sababu ya kumuondoa. Lakini kama angekuwa na hiyo shida Matola, makocha wote ambao wanakuja kila mmoja angekataa kufanya kazi na Matola. Lakini makocha wote wakija wanamkuta Matola na wana appreciate kufanya kazi na Matola. Kwa sisi kama uongozi wa Simba tunasimama na Matola na tunaamini kwamba Matola ni mtu sahihi kuwepo ndani ya klabu ya Simba. Ni mtu ambaye anatengeneza ile stabilization ndani ya klabu ya Simba. Ukiangalia sasa hivi benchi letu lote la ufundi ni jipya, na lazima uwe na mtu mzoefu ndani ya benchi la ufundi. Mzoefu ni Selemani Matola. Matola anaongoza benchi la ufundi kwa uzoefu wake, lakini vile vile anawasaidia na walimu kwenye mechi mbalimbali ambazo zinaendelea. Mwalimu Zoran Maki ni mgeni Tanzania. Ukimchukua ukienda naye Sokoine, anahitaji zaidi akili ya Matola kuliko mtu mwingine, kwa sababu Matola ameishi pale Sokoine. Ukitoka hii leo mkienda Mkokwani Tanga, mwalimu hapajui Mkokwani Tanga, anayepajua ni Selemani Matola. Anamtegemea zaidi Selemani Matola kumwambia hapa tunafanyaje. Kwa hiyo mimi niseme na niwaambie wana Simba ya kwamba kama uongozi tunasikitishwa na tuhuma zao, tunahuzunishwa na lawama zao, hatuwakatazi kulaumu na kushtumu, lakini ikiwa too much inaumiza na inamkatisha tamaa hata Matola mwenyewe ambaye anafanya kazi kubwa ndani ya klabu ya Simba. Mimi niwaambie wana Simba kwamba Matola ni kijana wetu na bado tuna mpango mkubwa sana na Matola na bado tuna ndoto kubwa sana na Matola. Tunawekeza fedha nyingi na muda mwingi kwa Matola kuhakikisha kwamba inafika siku Selemani Matola anasimama benchi la ufundi kama head coach wa klabu ya Simba. Lakini hatuwezi kufika huko kama tutakuwa tunamtukana, kama tunakuwa tunamdharau, kama tunakuwa tunamshutumu.
Hivyo hivyo. Good. Yeah.
Kwa mimi niwaombe wana Simba kwamba tujifunze kuheshimu vya kwetu, tujifunze kupenda vya kwetu.
Ya kwetu.
Sisi uongozi tunaona kama kuna shida, kama Matola atakuwa na shida, niwahakikishie wana Simba haitofika hata asubuhi tutamtimua. Lakini kwa sasa tuna imani naye, tuna uhakika na kazi yake anayofanya, na tunaomba wana Simba watuamini. Sisi viongozi hatuwezi kumweka mtu pale ambaye anaihujumu klabu, ambaye anaidhofisha klabu. Yoyote ambaye unamuona ndani ya Simba tumemwamini na tunaamini kwamba